Jua wewe ni punda, umebeba Yesu katika maisha yako, au ni vikwazo umeleta kuhakikisha kazi yake imekwama daima? Wimbo wake wa Hosana wa Daudi utaimbwa na wateule aliyowachagua. Tena rekebika, uwe ni punda mwema ambaye Yesu atamtoa apande juu. Je, wajua wewe ni punda, umebeba Yesu katika maisha yako, au ni vikwazo umeleta kuhakikisha kazi yake imekwama daima? Wimbo wake wa Hosana wa Daudi utaimbwa na wateule aliyowachagua. Tena rekebika, uwe ni punda mwema ambaye Yesu atamtoa apande juu. Yesu kaagiza wanafunzi wake waende kijiji kinachowakabili, wamlete punda ambaye hajapandwa na mtu yeyote. Wakiulizwa waseme, Bwana wetu anamuhitaji. Wakiulizwa waseme, Bwana wetu anamuhitaji. Yesu kaagiza wanafunzi wake waende kijiji kinachowakabili, wamlete punda ambaye hajapandwa na mtu yeyote. Wakiulizwa waseme, Bwana wetu anamuhitaji. Wakiulizwa waseme, Bwana wetu anamuhitaji. Je, wajua wewe ni punda, umebeba Yesu katika maisha yako, au ni vikwazo umeleta kuhakikisha kazi yake imekwama daima? Wimbo wake wa Hosana wa Daudi utaimbwa na wateule aliyowachagua. Tena rekebika, uwe ni punda mwema ambaye Yesu atamtoa apande juu. Je, wajua wewe ni punda, umebeba Yesu katika maisha yako, au ni vikwazo umeleta kuhakikisha kazi yake imekwama daima? Wimbo wake wa Hosana wa Daudi utaimbwa na wateule aliyowachagua. Tena rekebika, uwe ni punda mwema ambaye Yesu atamtoa apande juu. Alipofika mji Yerusalemu, aliulilia, laiti ungalijua yapasayo amani, maana umeligeuza hekalu la Bwana kuwa ni pango la wanyang'anyi kuliko kuwa nyumba ya sifa na sala, kuwa ni pango la wanyang'anyi kuliko kuwa nyumba ya sifa na sala. Alipofika mji Yerusalemu, aliulilia, laiti ungalijua yapasayo amani, maana umeligeuza hekalu la Bwana kuwa ni pango la wanyang'anyi kuliko kuwa nyumba ya sifa na sala, kuwa ni pango la wanyang'anyi kuliko kuwa nyumba ya sifa na sala. Je, wajua wewe ni punda, umebeba Yesu katika maisha yako, au ni vikwazo umeleta kuhakikisha kazi yake imekwama daima? Wimbo wake wa Hosana wa Daudi utaimbwa na wateule aliyowachagua. Tena rekebika, uwe ni punda mwema ambaye Yesu atamtoa apande juu. Je, wajua wewe ni punda, umebeba Yesu katika maisha yako, au ni vikwazo umeleta kuhakikisha kazi yake imekwama daima? Wimbo wake wa Hosana wa Daudi utaimbwa na wateule aliyowachagua. Tena rekebika, uwe ni punda mwema ambaye Yesu atamtoa apande juu. Nasi tulio wanafunzi wa Yesu tumepewa neno, twende kwa uhakika, tusiwe na woga, toka kwa ujasiri, basi tuwalete wengi. Wakiuliza tuseme, Bwana wetu anawahitaji.
Wakiuliza tuseme, Bwana wetu anawahitaji. Nasi tulio wanafunzi wa Yesu tumepewa neno, twende kwa uhakika, tusiwe na woga, toka kwa ujasiri, basi tuwalete wengi. Wakiuliza tuseme, Bwana wetu anawahitaji. Wakiuliza tuseme, Bwana wetu anawahitaji. Je, wajua wewe ni punda umebeba Yesu katika maisha yako, au ni vikwazo umeleta kuhakikisha kazi yake imekwama daima? Wimbo wake wa Hosana wa Daudi utaimbwa na wateule aliyowachagua. Tena rekebika, uwe ni punda mwema ambaye Yesu atamtwaa apande juu. Je, wajua wewe ni punda umebeba Yesu katika maisha yako, au ni vikwazo umeleta kuhakikisha kazi yake imekwama daima? Wimbo wake wa Hosana wa Daudi utaimbwa na wateule aliyowachagua. Tena rekebika, uwe ni punda mwema ambaye Yesu atamtwaa apande juu. Je, wajua wewe ni punda umebeba Yesu katika maisha yako, au ni vikwazo umeleta kuhakikisha kazi yake imekwama daima? Wimbo wake wa Hosana wa Daudi utaimbwa na wateule aliyowachagua. Tena rekebika, uwe ni punda mwema ambaye Yesu atamtwaa apande juu. Je, wajua wewe ni punda umebeba Yesu katika maisha yako, au ni vikwazo umeleta kuhakikisha kazi yake imekwama daima? Wimbo wake wa Hosana wa Daudi utaimbwa na wateule aliyowachagua. Tena rekebika, uwe ni punda mwema ambaye Yesu atamtwaa apande juu. Je, wajua wewe ni punda?
Umebeba Yesu.